Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 19 inasema kwamba lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajae jina la Bwana na uache uovu. Kila alitajae jina la Bwana na uache uovu. Wewe hapo unahubiri mtaani umevaa suruali, wewe ni kipepo wewe, wewe ni kijini wewe, wewe ni muhuni wewe, wewe ni malaya wewe. Kwa nini uvae suruali? Kwani ukivaa tu nguo ya kujistiri, nguo ndefu, utapungukiwa na nini? Nini kilicho nyuma ya mwanamke mpaka uvae suruali? Unasali, umeokoka, kama sio zinaa, kama sio uhuni, kama sio malaya, una tofauti gani na mtu ambaye hajaokoka? Ni mpagani. Haya, kuna wanawake wenzako hapa, waangalia hapa, wanapita hapa wamevaa suruali kama wewe. Hivi huyo Mungu wako unayemhubiri hapo, wacha mwenyewe, sio wanakuwa na chizi tu, sababu ulivyovaa umevaa kama wao. Hivi huyo Yesu wako atamuelewa? Kwa sababu watu umeharibiwa na viongozi vipofu. Yesu alisema kama kipofu akimuongoza kipofu mwenzake, wote wawili watatumbukia shimoni.
Wateja, Mungu awazidishie wateja, Mungu aongeze mpaka Yesu leo, mpaka Yesu leo. Karibuni sana, tunapatikana kanisa la Feel Free Church, liko pale Kinondoni. Hivi unavyotuona hatukuwa hivi, tulikuwa tuna maisha ya ovyo, tulikuwa tuna maisha mabaya sana. Mungu awabariki sana. Haleluya.
Haleluya, Bwana ametusaidia.
Hivi mpaka unavaa suruali, haujayaona mavazi mengine mwanamke ya kuvaa? Nini kinakusukuma mpaka unaamua kuvaa? Yaani wewe unaona vazi zuri ni vazi la suruali tu, vazi zuri ni vazi la suruali tu. Nini kinakusukuma mpaka ulione vazi la suruali ndo vazi pekee? Je, hakuna mavazi mengine? Nachosema ni kwamba wanawake wengi kinachowasukuma kuvaa suruali, hata kama ni Wapentekoste, mnasali, mnanena kwa lugha, mnahubiri mitaani kama binti huyu, kinachowasukuma kuvaa ni zinaa, ni umalaya, ni uhuni, ni usela. Maandiko Kumbukumbu la Torati sura ya 22 mstari wa 5 nasema kwamba mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Kila afanyaye mambo kama hayo ni machukizo.
Neno lake linasema wenye mizigo yote tupeleke kwake. Mizigo ukipeleka kwake, yeye anakutua. Binadamu anachoka, lakini Yesu hachoki. Mungu awazidishie wateja, Mungu awazidishie wateja, Mungu aongeze mpaka Yesu leo, mpaka Yesu leo. Karibuni sana, tunapatikana kanisa la Feel Free Church, liko pale Kinondoni. Hivi unavyotuona hatukuwa hivi, tulikuwa tuna maisha ya ovyo, tulikuwa tuna maisha mabaya sana. Mungu awabariki sana. Haleluya.
Haleluya.
Nataka nihoji kwamba hivi mwanamke, nini kinachokusukuma mpaka unaamua kuliona vazi zuri ambalo unatakiwa ulivae ni suruali tu? Je, hakuna mavazi mengine ambayo unaweza ukavaa tu ukapendeza kweli mpaka uvae suruali? Afu ni mcha Mungu, umeokoka, wewe ni Mpentekoste kweli, vazi la suruali ni vazi zuri kuliko mavazi mengine? Nini kinakusukuma? Nini kilicho nyuma yako kinachokusukuma mpaka uvae suruali? Nisome maandiko Kumbukumbu la Torati sura ya 22 mstari wa 5. Nasema kwamba mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wa. Kanisa la zamani lilitambulikana kwa sababu ya uvaaji waliokuwa wakivaa. Walivaa uvaaji ambao dunia yote ilikuwa haivai vile. Kwanza kibibilia, kuhusiana na mavazi upande wa mwanaume na mwanamke. Ufunuo sura 6 mstari wa 9 sema kwamba na alipoifungua muhuri ya 5, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutokuhukumu kwa hao wakaao juu ya nchi? Hata wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakaao juu ya nchi. Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, Hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao, wakavikwa mavazi meupe marefu. Hivi hapa haupati picha kwamba mwanamke au wenzetu walivaa nguo gani, wanawake walivaa nguo gani? Uone kwamba walivaa nguo za kujistiri. Ni dunia tu inawaendesha kizazi cha leo. Ndio maana kwa sababu kupitia mavazi yenu wanawake mnaosali, wokovu umetukanwa sana, wokovu umedharauliwa. Ndio maana zinaa leo ina nguvu kubwa sana makanisani, lakini ni dunia inawaendesha tu watu wa Mungu. Mwanaume alikuwa anavaa kanzu, alikuwa anavaa joho. Hata ukisoma habari za kina Shadraka, kina Meshaki, kina Abednego walipokuwa kwenye tanuru la moto, Biblia inasema kwamba hata kanzu zao na joho zao hazikuweza kupata hata harufu ya ule moto. Lakini kwa habari ya mwanamke, wanawake walivaa nguo ndefu. Ndio maana kwa sehemu kubwa hata angalia leo Waislamu uvaaji walionao ni uvaaji ambao kwa sehemu kubwa una maadili kidogo kuliko hata Ukristo huu ambao kwa sehemu kubwa umekuwa ni changanyikaneni, yani Mkristo kuvaa kikahaba kihuni kama hivi ambavyo kwa sehemu kubwa ni wanaishia kuzini na kutongozana. Ni jambo la kawaida. Eti Mungu anaangalia moyo, ni upumbavu, ni ujinga. Mungu ni mwili wako huu ni sehemu ya Mungu ajitukuze kupitia mwonekano wako na uvaaji wako. Uvaaji wako unamtambulisha Mungu. Uvaaji wako unaweza kumtambulisha Mungu au shetani. Maandiko amesema kwamba mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mtu ukiliharibu hekalu la Mungu ambalo ndio mwili wako, Mungu amesema kwamba atakuharibu na yeye. Kwa nini mpaka uvae suruali tu? Wanawake wa leo mmekuwa limbukeni wa ulimwengu, mmekuwa limbukeni wa dunia hii. Maandiko yamesema kwamba mtu akiupenda ulimwengu, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Msipende dunia wala tamaa zake wala mambo yote yaliyomo katika dunia. Korinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17 anasema kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Tunapookoka tu sisi ni viumbe vipya. Uvaaji wetu lazima tuwe tofauti na watu wa dunia na watu ambao hawajajua nuru. Maandiko yanasema kwamba katika Mathayo sura ya 5 kuanzia mstari wa 13 mpaka 16 kwamba ninyi ni chumvi ya dunia, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Taa hauwezi ukaiwasha ukaiweka chini ya uvungu. Taa ikiwashwa huwekwa juu ya kiango au juu ya mlima, nayo yawaangaza watu wote waliomo gizani. Mtu wa Mungu, unapookoka maisha yako wewe unatakiwa uwe nuru kwa kila kitu, tabia zako, mwenendo wako, uvaaji wako, kila kitu lazima ubadilike. Yeye anapofika sehemu, nasikitika kwamba kuona kanisa la leo limechangamana na ulimwengu, kuona kanisa la leo halina tofauti na ulimwengu. Wa Pentekoste na walokole wengi wamefanana na ulimwengu, vaa yao wanavaa kama dunia. Kama mwanamke huyu anahubiri Injili, anahubiri Yesu, lakini kavaa suruali hapo. Je, unahubiri Yesu gani? Haujui ni makosa, haujui ni machukizo bila kuvaa suruali. Kwa nini usivae tu vazi ambalo likastiri mwili wako mwanamke? Kwa nini? Yote haya ni dunia imefunika vichwa vyenu, imetawala vichwa vyenu. Lakini nasema kwamba itengenezeni njia ya Bwana, ufahamu ya kwamba mwisho wa yote kila mtu utasimama mbele za Mungu siku ya hukumu, na utatoa hesabu ya yote uliyoyafanya, yote uliyoyafanya, uchafu wote, kumtukanisha Mungu kote ambako mwanamke ulimtukanisha kwa sababu ya uvaaji wa kihuni. Wanawake wa zamani walikuwa wakivaa mavazi ya kujistiri. Ilikuwa ni vigumu kuona kiungo chake, ilikuwa ni vigumu kuona kifua chake, ilikuwa ni vigumu kuona paja lake, ilikuwa ni vigumu. Lakini leo mitandao na utandawazi na mahubiri mengi ya kishetani yaliyosambazwa kupitia vyuo vya Biblia hivi na wahubiri wengi waliopo leo yameharibu maana na picha ya wokovu kabisa. Leo imekuwa ni changanyikaneni. Walokole, mama wachungaji wanajichubua, wanajilemba, wanavaa vimini, nguo zinaonyesha nguo za ndani, chupi ziko nje nje, mapaja yako nje nje, wakivaa chupi ya ndani inaonekana ni changanyikaneni. Lakini nasema kwamba maandiko yanasema kwamba itengenezeni njia ya Bwana, Nyosheni mapito yake. Mungu mhukumu wa haki yuaja, naye atamlipa kila mtu sawa na matendo yake, asema Bwana majeshi.